Na virutubisho mbalimbali. Na unajua mwanadamu alipoumbwa katika mazingira yake kuliwekwa vitu vya kufanana na
Una tatizo la presha au cholesterol? Tumia Allium Natural Medicine kutoka CORNWELL Tanzania. Allium imesajiliwa na Wizara ya Afya kwa namba TZ 17 TM 0036. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0626888111 au 0736998855 na 0713306263.
maisha yake, yani na afya yake na mwili wake. Ndio maana kila kabila lina vyakula, kila kabila lina jinsi wanavyoishi na jinsi wanavyokula kutokana na hali ya hewa, mazingira na maisha ya kile eneo. Tatizo letu sasa sisi binadamu viumbe sisi ambao Mungu ametupa hii dunia, tunajua sana na tunakuwa tunavuruga sana vitu ambavyo Mungu ametupatia. Ndio maana kila mtu ana talanta yake, kwa sababu kila talanta ina kazi yake. Lakini wangapi mnafanyia kazi talanta zenu? Hivyo hivyo kila chakula, kila mti, kila mmea una mahala pake na umuhimu wake. Lakini wangapi tunajua? Unaona mtu anang'oa ile miti ya asili sehemu aliyoko, anapanda miti ya garden. Anasema hii ndio miti ya garden. Anang'oa kila kitu, anatengeneza vile anavyojisikia yeye. Kumbe ile miti pale ilitakiwa imkinge na magonjwa yaliyoko pale kutokana na hali ya hewa iliyoko pale. Ndio maana miti ya baharini ni ya baharini, miti ya milimani ni ya milimani, miti ya sehemu za joto tofauti kabisa na miti ya sehemu ya baridi. Kule kwetu Machame kuna maua ukichukua kuja kupanda huku Moshi mjini yanabadilika rangi, yanakuwa kitu kingine kabisa. Kwa sababu gani? Hayakuwa yanapaswa kupandwa kwenye sehemu za joto na sehemu tambarare, yanatakiwa kupandwa sehemu za milima na sehemu za baridi. Sasa sisi wanadamu tunajua sana. Sasa dawa yetu ndio hii, tunaumwa kila siku, tunahangaika sana. Mimi nimeamua hivi, nitaishi kutokana na mfumo ulivyo, nitajifunza kujua nilivyoumbwa Mungu alitaka niweje, ili niwe mtu wa aina gani, ili afya yangu iwe salama. Alafu nitapunguza sana hivi vitu vya kutengenezwa tengenezwa sana, kwa sababu kuna vitu vinatengenezwa kwa nia njema, lakini vingi vinatengenezwa kwa kutengeneza kwa sababu fulani ya kuendeleza watu fulani kwa jinsi fulani. Ukiangalia sana hasa swala la afya lina mambo mengi sana ambayo ukiyachunguza kwa undani utagundua tunapotea njia kabisa. Sasa wewe Mnyakyusa, Mrangi, sijui nani, kila mtu na kabila lake. Hebu fikiri vile vyakula vyenu vya asili kama kule Dodoma, kuna sehemu ambazo kuna miti aina fulani, hata unga wao unajua, nadhani Dodoma wanakula sana uwele. Alafu kuna mibuyu. Ina maana wanakula sana unga wa ubuyu. Mtoto akipika uji wanaweka unga wa ubuyu. Alafu kuna asali, kwa sababu mazingira yao yanaruhusu nyuki kuzaa sana na kutengeneza asali nzuri. Sasa hivyo ni vitu ambavyo ukivibadilishia ukaweka vya kwako, yani ukang'oa ile mibuyu ukapanda ya kwako, utashangaa mazingira yatakavyobadilika. Tusikie dunia inazungumza kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, nadhani sisi ndio tubadilike, sio hewa ibadilike. Yaani mwanadamu ndo ameivuruga dunia na magonjwa yanayotusumbua tumeyatengeneza wenyewe kwa sababu ya uzembe, ujuaji na kuvuruga mfumo Mungu aliotuumba. Sisi hatujajiumba wenyewe, hii dunia sio mali yetu. Kwa hiyo mimi Mungu amenipa talanta ya kujua miti dawa, ya kujua dawa, ya kuweza kusaidia watu wanaoumwa. Alafu nimekuja kujua nikiwa ukubwani hivi, pamoja na kwenda shule na kusoma, lakini ukija kuangalia nimeungaunga sana, nimesoma soma vitu tofauti tofauti mpaka kuja kuibua talanta Mungu aliyonipa. Hebu jaribu kujua talanta yako. Ukijua talanta yako utafanya vizuri, maana kila mtu ana nafasi yake kumsaidia mwingine ambaye yuko katika dunia ya sasa. Mimi daktari wako Elizabeth Lema, ni katika tafakuru yangu ya leo na tafakari hivi, kwa nini tunahangaika sana? Nimekaa sehemu hapa, magari, watu wako busy, mimi nimekaa tunaangalia, nime kind of najiuliza hivi, mbona tuna mbio sana? Yani hivi kweli tu ndio hivi Mungu alitaka tu, au kuna kitu tumevuruga alafu tukajikuta tuko hapa, alafu watu wanachoka, wana stress, inakuwaje yani? Karibu sana.